Mungu awabariki. Na sisi wanaume wa Mashimoni, wacha niseme tu, sisi hatutakuja huko, pastor. I know for sure, I know, hatuwezi danganya. I know hatutaweza kufika huko, lakini tutakutana kama bado tungali hapa duniani, na tusipokutana hapa tukutane mbinguni. Thank you very much.
Asante sana Elder Opedhi kwa maneno kama hayo. Mam, sikuwa nimekuona. Hello. Karibu sana. Wazee wa Loitoktok. Nasikia we are talking good about mchungaji wetu. Lakini hawa watu hawajalinda pastor wetu mzuri, si ndio? Si ni ukweli? Ukweli, si ndio? Mchungaji unarudi. Unarudi. Hata kama mtakuwa hapa na pastor Baraza wawili, mnarudi, eh? Tunawaomba ya kwamba pastor wetu tulikuwa tunampenda, mlindeni pastor wetu mzuri. Na msipomlinda vizuri, tunaenda kwa Pastor Onchara, tunamwambia kwamba rudisha pastor wetu. Asante. Tutaenda kwa ninapoendelea, kuna msichana anaitwa Whitney Ochola. Is she around? Whitney Ochola ni kutoka Undugu. Is she around? Hayuko. Kwa nini hajakuja? Unajua, in my language tunasemanga ya kwamba ng'ato sungo managire mabero kamano. Okichako mnasungo kidala. Huyo msichana, I am proud of her. Mchungaji, she was admitted to the bar yesterday. Yes, she was admitted to the bar yesterday. That is the reason as to why ningelikuwa napenda ya kwamba kama angekuwa angetusalimia na tujue now within district ya Mashimoni tuko na an advocate of the High Court. Kama kuna jambo lolote ambalo tungependa kujua kulingana na maneno ya sheria, tunataka vitu tustampiwe, sijui mara nini nini, hizo vitu. Elders, wale tuko katika ile welfare, kuna vitu zinatusumbua pale, unaelewa? Zile maleta of administration na nini nini. Now we have one of us ambaye ako within our district. Na tafadhali mumwambieni, mimi nitamtembeza kwa hizi churches zote ili tumjue. Wakati wowote kama uko na issue ambayo ungependa kujua maneno ya sheria na nini na nini, afanye nini? Atusaidie. When we have one of us inakuwa rahisi sana. Asante sana Women Ministry, asante sana Adventist Men, Youth Ministries. Tuko na kijana kutoka Darajani, karibu. Huyo ndio youth leader wa district, karibu. Anapomaliza, ninaomba yule kutoka Undugu Children Ministry akuwe karibu pia aongee. Anapomaliza tutaenda kwa wazee. Alafu kuna mshiriki mmoja ambaye ameniomba ya kwamba kuna jambo ambalo angependa kusema, nitampatia nafasi. Asante, karibu kijana.
Happy Sabbath. Happy day. Let me take this opportunity to appreciate our pastor Jeremiah Ng'ang'a for the good work he did when he was still our pastor. Kwa hakika aliweza kuweka vijana kwa nafasi ya kwanza kabisa, kwa kuwa pastor was always there to assist us, na kwa hivyo aliweza kusaidia sana kuendeleza kazi sana sana ku strengthen youth ministry. For that we really appreciate you for that, pastor. Na ingine ni kuwa kwa kuwa alikuwa karibu na sisi kama vijana, iliweza kuleta urahisi sana kumfikia pastor na tumwelezee yale mambo yanatuhusu kama vijana. Na kwa hivyo pastor aliweza kutusaidia sana na aliweza kutenga wakati ili aongeleshe vijana, and for that he motivated youths, and for that may God bless you so much, Pastor. And we are only praying for you whenever you will go. May God be with you, and may God bless you so much.
Thank you very much, kiongozi. On that note, jambo ambalo linatuambia ya kwamba mchungaji alipenda vijana zaidi. Today, parents, Usishangae ya kwamba uko na kijana mwanaume. Unajua wakati wetu things were totally different. Nyumbani hujawahi kumuona kama amekuja na kasichana. Ako college anamaliza. Lakini hujawahi kuona mwanaume kamekuja na kasichana hata siku moja. Unaonanga anakuja tu na wanaume. The same na wasichana. Yaani ameenda amemaliza college, lakini hata kasiku moja hujawahi kufanya nini? Kumwona na kijana. I know ya kwamba labda tunaweza kuongea maswali maneno mingi, lakini at the end of the day this your girl will never be married to your husband or to your son. Atapata mtu mwingine. For that reason, kuna kitabu ambacho tumeuziwa wakati wa makambi. The dangers of what?
Masturbation.
The dangers of what?
Masturbation.
Ay!
Masturbation.
The dangers of, mbona tunaogopa kusema? The dangers of masturbation by Pastor Jeremiah Ng'ang'a. Sisi kwetu tulipokuwa huko Undugu, kila kanisa tulichukua kitabu. Kama huku kwenu Mashimoni hamkuchukua, let every church have that book and go through it. These things, kitambo, we never used to talk about them in church, thinking ya kwamba kanisa la Adventista wa Sabato hivi vitu haviko. But the truth is, hizi vitu ziko ndani ya nini? Ndani ya church. Kitabu ambacho kimeandikwa na mchungaji wetu ambaye tulikuwa na yeye. So please, kama hujapata hicho kitabu kama kanisa, make sure you get it. Na kama huna, anaitwa nani? Simama. Wewe Tobias. Kuna Tobias, kuna ndugu Tobias kutoka Undugu. Ndugu Were ako wapi? Were pia kutoka Undugu ako wapi? Were ako pale. You can get a copy of that book, patia mtoto wako asome. Karibu kiongozi ya watoto.
To our beloved Pastor Ng'ang'a, Pastor Jeremiah, our elders and the congregation. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
On behalf of our leader mwenye anatoka Darajani, angalau hayuko karibu, nitaongea niaba yake. I'm talking about children ministry. Watoto wote mahali mpo, happy Sabbath. Happy day. Pastor, nikiongea kwa watoto, tulifurahia kama walimu wa watoto. Tunakumbuka wakati hata tukiwa na makambi, ulikuwa unaonyesha uko pamoja na watoto. Tunakumbuka tukiwa makambi pale Undugu, kijana mmoja akitoka kanisa la Undugu, I hope unamjua mtoto wetu Riga, akimaa tulikuwa unafurahia sana. So as children ministry we were proud of you. Na tunakuomba hapo mahali pia unaenda kufanya kazi, tunakuweka mkononi mwa Mungu ufanye kazi, ni watoto waendelee kuonyesha watu njia. Ni hayo tu, na tunakuomba tena Pastor Baraza, tukiwa na wewe hapa, tunakuomba pia Mungu atulinde sisi kama walimu wa watoto, msituache nyuma. Jo, watoto ndio watakuwa viongozi wa kesho wa kanisa. Asanteni.
Asante sana. Asante sana kiongozi ya watoto. Kuna mshiriki ambaye aliniambia ya kwamba kuna wimbo angependa kumwimbia mchungaji. Naomba ukuje. Anatoka Mashimoni I think. Naomba ukuje. Sitakunyima hiyo nafasi kwa sababu uliniomba. Wacha muimbie mchungaji hiyo wimbo. Asiende akisema ya kwamba kuna kitu ambayo nilikuwa na I want to tell you something. The reason as to why I'm giving her that chance to sing. Sometimes inakuanga ya kwamba it is too late to do that thing. I am one of the people ambaye I saw my father dying. And I can remember by the time my father was dying, I was seated next to him. In Luo tunasema ya kwamba dhoge nosemoko. So I could see mdomo yake inaenda hivi. There is something he wanted to do what? To tell me. But it was too late. So I don't want kuja kusema ya kwamba it was too late. Mama, karibu sana, muimbie mchungaji hiyo wimbo.
Hamjambo kanisa. Naenda kuimba wimbo wa kumuaga pasta, na ninaomba nikiimba chorus mwisho wake tuimbe pamoja.
Nakushukuru Mchungaji Jeremiah kwa kazi nzuri uliyofanya, twakuombea mibaraka toka kwa Mungu mahali popote utakapopeleka neno la Mungu. Twakushukuru Mchungaji Jeremiah kwa kazi nzuri uliyoifanya, twakuombea mibaraka toka kwa Mungu mahali popote utakapopeleka neno la Mungu. Kwaheri, kwaheri mchungaji, nenda salama usihuzunike. Kwaheri, kwaheri mchungaji, nenda salama usihuzunike. Bwana wetu atatulinda hadi tuonane tena. Bwana wetu atatulinda hadi tuonane tena. Kwaheri, kwaheri mchungaji, nenda salama usihuzunike. Kwaheri, kwaheri mchungaji, nenda salama usihuzunike. Bwana wetu atatulinda hadi tuonane tena. Bwana wetu atatulinda hadi tuonane tena.
Huyu mama alikuja akaniambia, "Pastor, mimi nataka unipatie ruhusa niimbe." Nikamwambia huwezi kosa hiyo nafasi.
Ninajua niwaombee mtoke. Siwezi waombea mtoke. Sasa ile ambayo imeandikwa hapa ni ile nimewafundisha. Nimewafundisha practically. Ni heri kufanya nini? Kutoa. Tayari mumeacha kutoa hapa. Alafu mnaniambia niwaombee mtoke. Na hamtaki kufanya nini? Mtatokaje? Uchochezi tayari umeanza. Ama mnafikiria sijui? Mnaniona mgeni eti nilienda Tanzania. Network Tanzania inashika haraka sana, inashika haraka sana. Hata kuliko hapa. Na network ya Tanzania ni live, live kabisa. Uchochezi tayari umefanya nini? Umeanza. Mkali na mbaya sana hapa. Neno lake Bwana Yesu tumelikataa. Heri kutoa, tumeona hapana. Hapana. Endeleeni kukaa kwa mabando. Endeleeni kukaa. Mkae huko. Mkae huko. Kwani mkikaa ni mimi ninakaa huko? Si nimewaonyesha neno la Bwana Yesu. Sasa sikizeni. Mimi nasema maneno haya. Niko na shukurani tele kwa watu ambao wameonyesha upendo mkubwa sana kwa familia ya mchungaji. Unajua pastor hapo na familia yake ipo. Kuna watu nao, sikizeni wa Mashimoni, maana tunasema goodbye. Mungu ameweka watu mahususi purposely ili waweze kusupport familia ya mchungaji.
Soma kitabu cha Luka. Yesu alikuwa na wamama purposely waliokuwa wanamhudumia. Mungu ameweka malaika zake wahudumie familia ya mchungaji. Pastor, wewe ukimchukia Mungu ako na malaika zake wanaofanya nini? Wanaomhudumia. Nataka niwashukuru kabisa. Na kwa sababu ya hiyo mimi siwezi kulalamika kwa jambo lolote lile. Maana ninajua. Na mimi sikuomba, ninaenda mahali ninaona hawa, they are the angels. Hawa ni malaika wametumwa kwa ajili ya familia ya mchungaji. Kuna wale ambao hawawezi kuamuka waseme pastor ubarikiwe. Wapo hawawezi, hawawezi. Kazi yao ni kuona makosa ya mchungaji. Hawawezi, hata pastor akifanya wema kiwango gani, hawawezi ona. Wamefungwa macho kuona pastors, family pastor mwenyewe. Wao wanaona makosa. Hata sasa hivi kuna wale wameona farewell na hawaoni kitu chochote hapa, wanaona nini? Wanaona makosa. Endelea kuona makosa. Kwani unaona ni kitu mgeni? Sikiza. Hata ningelikuwa perfect, ningelikuwa malaika, nilitumwa mashimoni, bado wangeona nini? Makosa. Sikiza, sikiza. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alitoka wapi? Mbinguni. Akaja hapa duniani. Waliona makosa? Waliona makosa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mwanadamu. Wasione makosa. Tumefundishwa kwa kila district hao watu wako, hao wako wanaoona makosa, walio na chuki na nyumba ya mchungaji, hawataki kuona mchungaji, wanang'ang'ana mchungaji aone mateso. Kuna pastor alikuja hii district, sitaki kumwambia ni nani. Pastor aliteswa mpaka akalia machozi hapa, na si mmoja na si wangapi hapa. Kai, endeleeni kuwatesa. Hata walimtesa mwana wa Mungu na akavumilia na akaenda wapi? Mbinguni. Hakuna pastor mtatesa abaki hapa milele. Mnamtesa na anafanya nini? Na anaenda. Na mjipange kutesa hata barasa. Barasa hawa atakutesa. Atakutesa. Hata nimesikia wananoa, kunoa, sharpen ni nini? Ni kunoa eh? Unasema ni mimi ninachinjwa. Mimi tayari nimeshaenda. Watakuchinja, watakuchinja, watakuchinja. Nyinyi Pastor jiandae, Pastor jiandae, Pastor jiandae. Watu ambao wamo ndani ya kanisa la Mungu wanaochukia nyumba ya mchungaji, sisi kama wachungaji hatuwezi kuwaambia jambo, maana aliyetutuma
Yesu ni njia ya uzima, akuongoza safarini. Amini, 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 tutafika salama. Yesu ni njia ya uzima, atuongoza safarini. Amini, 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 tutafika
Hiyo ni kazi yake, na Rajoro umefanya kazi mzuri. Lakini kwa Kijaluo sijajua ulisema nini, ulisema nini? Ati wanasemaje kwa Kijaluo? Hiyo vitu ulisema. Wazee. Hapa tunasema wazee, sisemi waume. Si mnajua kwa sababu ni kwako kwa afisi, sio? Sasa wazee, mna nini ya kuambia huyu mchungaji? Na wanapokuwa wakija, mlisema nini kwa mama? Ati mnaenda wapi? Kwani ni vibaya? Kuna makosa? Na si mimi niko hapa. Na si nimesema ndio. Simlete hiyo kwa board na muende. Kwani mnatisha mtu? Si mnaenda? Hiyo tumemaliza. Saa hii tena hapa. Lakini wazee wanapokuwa wakienda, hawa mama nyinyi mko wapi? Yaani hawa mama wanatuangusha tu na nyinyi mnaona. Wao waenda na nyinyi mkiwa wapi? Sasa fanya hivi, transport ya wao kuenda mtoe. Kuna makosa nikisema hivyo? Sasa wamama nimewapa ruhusa hiyo, board zote zitafanya hiyo kazi na muende tuloitoka. Mnajua ya kwamba mnaenda Tanzania, si ndio? Kwani walisema Tanzania sio Kenya? Si ni Kenya tu, si ni hapa chini tu. Tunaenda. Hiyo tumemaliza. Sasa mchungaji, wazee waje wakuambie maneno yako, alafu tukuchinje saa hii, alafu hiyo maneno tumalizie.
Asante sana, nimeshukuru sana wale ambayo wameongea. Nimeona ya kwamba kumbe mlikuwa mnapenda pasta wetu, Pastor Ng'ang'a. Kulingana na vile mmeongea, hakuna yule ameongea vibaya juu yake, si ndio? Hata sisi kama wasee tunashukuru sana, pasta ametuweka mbali, na hata tunapoangalia katika district yetu ya Mashimoni kuna development ambayo inaendelea kwa makanisa matatu, Mashimoni, Darajani na Neema. Na hiyo ni yote ambayo ilianzishwa na pasta wetu, Pastor Ng'ang'a, na tunashukuru sana. Hata yeye akisikia ya kwamba shughuli inaendelea anafurahia, si ndio? Na Mashimoni Church tumejua ya kwamba sasa saa hii hii mwaka ambayo tunaingia sasa, tutakuwa tunakaa juu, hapa chini itabakia magari na dudhi, si ndio? Kwa hivyo tunawaombea, hata sisi tunaomba sana shughuli iendelee na pasta wetu Pastor Barasa atuunge mkono, na najua yeye pia ako pamoja nasi, tutaendelea na shughuli itaenda vizuri. Ningependa kuchukua fursa hii kwa sababu Elder Ben hayuko na aliwacha nafasi kwa Elder Wekesa. Elder Wekesa aweze kukuja huku mbele na aseme jambo kuhusu hii sherehe ambayo tulikuwa nayo na yale ambayo tulifanya, alafu tutaendelea, si ndio? Elder Wekesa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali Miriam Mdeu, fuata huyu kuchukua mtoto. Samahani. Mchungaji Jeremiah, mchungaji wetu Barasa, na wazee wenza pamoja na washiriki na viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa niaba ya kanisa ya Mashimoni, ningependa kujua wazee ambao wako hapa kando na mimi, ili kwa heshima na kwa niaba ya First Elder, tafadhali Elder Mark yuko wapi? Ndio ile pale, salimia kanisa, punga tu mkono zote. Asante, na naamini kwamba tuko wazee watano, wengine hawako na sisi, lakini tuko pamoja. Kwa niaba ya hao wote, ningependa kusema mchungaji, tulikupenda sana. Kila siku tunakufikiria, kwa sababu hata mimi kukua hapa ni kwa sababu ya mchungaji Ng'ang'a. Haleluya! Kwa sababu nikikumbuka kwenye kazi ya huduma Siku moja nikapigiwa simu, umechaguliwa kama mzee. Na nikajiuliza, sasa mimi mwalimu wa kwaya, mzee wa kanisa, si kazi moja italala? Lakini kwa sababu ya heshima ya mchungaji na Mungu wetu ambaye ametupa nafasi, nikasema haya, itabidi kazi ya Mungu iende mbele. Lakini sasa niseme tumekuwa na wachungaji wengi sana, na kila mchungaji anapoondoka tunakuwa na sherehe kubwa kama hii. Lakini niseme leo kama ni tofauti sana. Nikiangalia hapa nje hatujawahi kuwa na mkutano mkubwa hivi. Hii inadhihirisha kwamba mchungaji unapendwa, na hakika tumeenzi nafasi kama hii. Kwa hivyo unapoenda, kwa niaba ya kanisa Mashimoni, tumesonga hatua, na tunaomba ya kwamba mchungaji wetu ambaye amekuja uweze tena kutusongesha zaidi. La sivyo tuko na mengi ya kusema na mengine tutaongea. Lakini kwa niaba ya kanisa tumeshukuru, tumejengeka kiroho, na hata tunapoona katika mwelekeo wa kanisa tumebadilika. Ulipokuja tulikuwa na mishemishe, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa wachungaji wengine walikuwa wanakuja wakienda, lakini walikuwa wanaenda kwa njia ambayo si nzuri. Si ni kweli? Ya, walikuwa wanaenda kama wengine wamekasirika, wengine hata wanaacha kazi. Lakini leo nafurahi kukuaga kwa furaha, na kwamba kila mtu anafurahi na ameguswa. Kwa hivyo unapoenda, enda na neema ya Mungu, unapoenda pale Mungu aweze kuongoza hadi tena tutakapoonana siku nyingine. Asante kwa niaba ya Mashimoni, Mungu akubariki sana. Asante mchungaji. Elder.
Asante sana Elder Wekesa kwa jambo mzuri ambayo umesema. Ninaamini tutapeana nafasi ili pastor ataendelea na huduma, alafu hii mambo yetu tutafanya baada ya huduma, si itakuwa sawa?
Sasa nataka kushukuru kwa kumleta mchungaji aweze hata kwanza tutuletee wageni kisha aendelee na mahubiri. Wangapi wanasema mchungaji ongea na sisi? Karibu mchungaji. Oh, kabla hujaja nasikia kuna watu wa kuimba wimbo. Kuna watu wanataka kumsifu Mungu mchungaji. Hakuna shida. Na si hata tukisema akae hapa mpaka kesho jioni, si sisi ndo tunamhost. Anaweza toka tukitaka, tukikataa kweli. Si yuko mikononi mwetu. Kwaya kuja kwanza tumalize hii shughuli.
Tunaomba. Aishie mbinguni, Mungu na muumba wetu, sifa na shukrani zirudi kwako. Tunapoenda kuleta uimbaji kupitia kwa sauti, Mungu wetu, tunaomba uweze kutupea sauti ambao zina kutukuza kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ministry. Ndio unaona ministry ya mchungaji inaendelea. Mimi miaka yangu kukaa hapa, hata hiyo wale wa chuki hawakuzuilia tuendelee. Si tulikuwa tunajenga tu hapa. Hiyo ni kitu ya kustua mtu. Chuki yako unafikiria ilikuwa inazuilia tu tusijenge? Tulikuwa tunajenga tu. Unaendelea na chuki na sisi tunaendelea kuweka chuma. Tunaendelea kuweka chuma. Na chuki tu iko kali. Na tunaweka nini? Tunaweka chuma. Hapa hapa kuna baptistry. Ama mlikoroga? Iko tu hapa. Iko hapa. Tunachimba mpaka na huku chini. Baptistry. Kubatiza watu wa Mungu na huku chini. Na chuki yako bado uko nayo. Endelea, endelea nayo, endelea nayo. Kama ni samaki, ni ngege ama ni tilapia, endelea nayo. Na uendelee kunywa. Endelea nayo. Ui. Watu wanachukia, kuna watu wanaochukia mtu bila sababu yoyote. Lakini yeye ati amina. Lakini hajali, chuki imejaa. Akiona huyu ni pastor tayari anafanya nini? Anamchukia. Kusikia ni Pastor Barasa, amemchukia tu. Ameanza kuchukia Pastor Barasa tangu aingie. Na pastor haja maliza hata mwaka. Niambie hiyo chuki, eh? Pastor ile miaka atakaa hapa itakuwa chuki kiwango gani? Mtu alinichukia mara ya kwanza nilipoingia hapa. Miaka ngapi? Amekaa na hiyo chuki. Niambie hiyo chuki iko kiwango gani? Si apeleke soko angalau, auze, apate angalau hata gari ama anunue lori. Miaka 5, si unawekeza miaka 5, si ni mingi sana? Atawekeza hiyo chuki yako huko. Lakini mimi siongei kitu juu ya wanachuki, hapana. Walimchukia Yesu na yuko wapi? Yuko mbinguni. Inasemwa hivi, mwandishi mmoja anasema hivi, msichana mmoja alimchukia classmate wake kwa sababu alifanana na baba yake aliyekuwa anapiga mama. Sasa alipokuwa anaona huyu msichana, anaona anafanana na dadi. Dadi vile anapiga mama, anachukia classmate. Sasa classmate anaulizwa nini? Kufanana na nani? Msichana mwingine akatamani sana roommate mwenzake katika chumba kimoja wakiwa shule afe. Akatamani sana afe. Sababu gani? She was beautiful. Yani chuki mpaka anatamani mwenzake afe, yani akufe, maana ni mrembo kuliko nani? Kuliko yeye. Chuki mpaka anasema afadhali akufe, afadhali akufe. Ai. Afadhali afanye nini? Na hapa nimesikia kuna mtu anataka mshiriki afe hivyo tu, afe. Chuki. Chuki hapo. Anampa sumu. Anasema atampa sumu. Chuki, chuki. One young lady, msichana mmoja alikiri alimchukia cousin yake, cousin. Hi cousin. Kuna makazini hapo, makuso mupo. Alimchukia cousin yake kwa sababu alikuwa virgin. Akasema apotelee mbali. Anawezaje kuwa virgin mpaka saa hii? Na yetu ilifanya nini? Sijui ilienda wapi. Sijui ilienda. Tukimeja katika ministry, tumeje na chuki za washiriki, kazi ya Bwana hatutafanya nini? Hatutafanya.
Chuki kwa mchungaji Ng'ang'a inaingilia hapa, inatokea wapi? Ninaiona hivi na haiwezi ingia ndani, naiona ninaachana nayo. Hainistui hata. Ai. Kwani mimi wa kwanza? Mimi ni wa kwanza kuchukiwa? Hakuna. Mungu alimpa mchungaji Ng'ang'a malaika. Malaika ambao pastor alikuwa nao ni wengi. Naomba niwashukuru sana wafuatao, determined brothers and sisters katika kazi ya Mungu. Nimewaona miaka 5. Wale ambao wako kabisa kwa hii kazi, na Mungu aliwatoa akawaweka purposely. Ninaanza na elders. Elders, Elder Tom, Elder Mayaka, Elder Ijedi. Na sijamuona Ijedi. Na Dan PM sijakuona. PM wako ni sawa. Okay, asante sana. Asante sana. Wanajua. Hawa hey. Alafu kuna watu sijawaona lakini wamenisalimia pale nje. Undugu Youth Choir. Undugu Youth Choir. Determined kufanya kazi ya Bwana. Unajua hao vijana tulienda na wao makambi na nikawaona for the first time, mimi ndiye main speaker na wao ndio walikuwa guest choir. Na nikawaambia ninawaangalia. Vile nasikianga mnafanyanga mfanye huko. We, niliona watu determined kufanya kazi ya nani? Tulipo simamisha, si ni kusimamisha ama ni kufutilia kwaya ya Undugu. Kwaya ya Undugu tulitoa kabisa. Wale haungeamini. Hakuna mtu angejua church kwaya ilifanya nini? Ilikuwa kando. Ninawashukuru sana. Muendelee. Na kabla tutoke, mumsifu Bwana. Youth choir Undugu, Youth choir Undugu. Na kama tutakuwa tumeenda bado msimame muimbe, tutasikia huko na roho. Akituambia mnaimba. Sasa kuna malaika ambao Mungu alitutumia hapa. Nataka niseme familia ya Jared Ogoti. Familia ya Jared Ogoti. Hao ukiwaona ni malaika katika nyumba ya mchungaji. Mpaka wa leo mimi ninatambua hivyo. Tulipokuja hapa mama alituletea uji. Na sasa nikamuomba aende aninunulie wimbi kutoka kule Kisii aniletee. Hata nikatumwa na mama na Shefandesi akanituma akaniambia, ambia mama Eileen aniletee mawere, wimbi. Tunamwambia leta wimbi, anaenda analeta wimbi, anasafisha, anaanika, inakauka, anasaga kidogo, inawekwa kwa gari. Namuuliza ni pesa ngapi? Jared ananiambia nimeambiwa niweke unga kwa gari, pesa sikuambiwa ni ngapi. Tunafuatilia ni pesa ngapi. Akasema mimi nimeambiwa nilete unga. Ikiisha tunamwambia unga imeisha, hatuna kitu ya kukunywa. Malaika wanaenda wanaleta wimbi, wanasafisha, wanasaga, wanaleta. Tunamuuliza ni pesa ngapi? Nimeambiwa niweke kwa gari. Hawakutuitisha hata ndururu ya unga ya uji. Lakini walifika mahali hawakutuletea. Nyinyi mko na deni. Irene, nimekuona hapo. Uko na deni, uko na deni. Tuko na malaika mwingine hapa na nimemuona pale. Huyu ni Elder Yobes Omari. Unajua Elder Yobes Omari? Elder Yobes Omari ndiye malaika wa juice. Yule alikuwa malaika ya uji, huyu ni malaika ya juice. Huyu ni anko ya majuices. Majuices. Nakushukuru sana anko. Unajua alikuwa analeta juice kwa hii kanisa la Mashimoni. Juice, washiriki wote wanakunywa. Lakini akileta akitoka kwake nyumbani kibuyu mzima 5 liters, anasema hii ni ya nani? Ni ya pastor. Ikifika tu hapa anaambia watu kibuyu hii ni ya pastor. Nikamuuliza hiyo kibuyu ya pastor ikoje? Pastor, hii nimeandaa kwa ajili yako na familia. Mungu akubariki sana Elder. Wewe ni malaika. Na hiyo juice ikifika nyumbani, ai, kila mtu alikuwa anafurahia hiyo juice. Na ya pastor ilikuwa special. Yenu akiwaekea sukari, yako hakuwa anaweka sukari. Ai, Mungu akubariki sana. Kuna malaika mwingine wa notebooks. Ako wapi? Unajua nimemtafuta sikumuona. Elder Ochieng. Elder Ochieng ako wapi? Ah, asante sana. Sijamuona. Notebook unajua zilisha. Na kalamu. Huyu Mungu alimtuma tu hiyo. Kila wakati notebook ananiletea. Kalamu anafanya nini? Analeta. Na akaniambia ikiisha useme. Wakati mwingine analeta kalamu mingi, analeta manotebook mengi, wakati mwingine analeta mpaka kalenda. Miaka yote nimekaa hapo, ofisi ilikuwa pale. Ni malaika tuandike kabisa. Notebook mpaka kwangu zilikuwa zinaandikwa. Zimeisha. Na magari ya Loitoktok inakuwa na paso. Inakuwa na paso hapo unatuma inakuja. Hata juice inaweza kuja Loitoktok unaweka paso. Lakini nashukuru sana kwa hawa malaika. Hapa hapa Mashimoni naingia nasikia nimefika, maana malaika wako wapi? Wako hapa. Mungu amewaweka purposely ili wale wachuki nisije nikawasikia ama kufanya nini? Kuwaona. Elder Kenyatta, unaona huyu Elder Kenyatta? Elder Kenyatta down to earth. Huyu ni malaika mnyenyekevu kabisa. Yaani wale malaika kabisa wanyenyekevu. Unajua malaika kuna wale wa kuleta command na kuna wale wanyenyekevu kabisa, down to earth. Huyu Elder Kenyatta sitamsahau. Mnyenyekevu. Unajua nyinyi hamwezi elewa katika familia ya pastor. Sitakusahau Elder Kenyatta. Wewe ni malaika ulitumwa. Daktari Ibra sikumuona. Huyu ni malaika kabisa. Ani age Mungu alimtuma. Na huyu unajua nabii hawezi sikika kwao. Huyu ndiye family doctor. Huyu ndiye anatibu my dad. Mpaka wa leo mimi namshukuru. Namwambia enda tibu mzee. Lakini sisi hatuwezi ona, maana hatuelewi. Hatuelewi. Pastoral family inalindwa na malaika usiku na nini na mchana. Hapa Mashimoni Mungu akanipa mabeste. Pia ni malaika, kuna malaika wa mchezo. Malaika wa mchezo hivi. Wa kucheka. Wakati nataka mchezo hivi kidogo ya kucheka, wako mabeste. Wako mabeste. Mabodyguard zangu, mabodyguard zangu. Sasa hawa ni kina Bob. Unaona kina Bob? Wakiwa na ndani, wakiwa na ndani, Na leo hao ninawatoa rasmi sasa. Sasa nyinyi ninawatoa kwa pastor. Nyinyi wawili ninawatoa pastor rasmi. Mukae na pastor, mukae na pastor. Sababu nimefurahia kukaa na wao.
Mashimoni we have determined brothers kabisa kufanya kazi ya Bwana. Elder Ben hayuko leo, lakini yule elder mimi ninamtaja hata kama hayuko hapa, maana he is one of those I have seen it practically. Elder Ben tumefanya naye kazi na nimehakikisha ana rotate tu kwa kazi, maana niligundua he is determined kufanya kazi ya Bwana kwa pesa zake, kwa wakati, kwa muda na mashauri, kumshauri pastor, na ananishauri kwa unyenyekevu. Yule hatujawahi kosana ama kupitana hata hasira siku moja. Elder mzuri sana. Ai. Mungu ambariki. He is there for the pastoral family. Hii kazi ambayo mnasema nimefanya, huyo elder alikuwa hapo. Nimesema Jared Ogoti, nimesema Thomas Momanyi, huyo elder Momanyi, Felix yule kijana, Elder Wekesa, determined kabisa kwa kuona kwaya imesimama. Hey. Umesikia hata Elder Philip ametoka huko Ruitoktok, anasema yeye alikuwa anataka kabisa asikie Mashimoni ikifanya nini, lakini hakujua kuna yule determined kuona hiyo kwaya inafanya nini, inasimama. Anaitwa Elder Wekesa. Ako na kushukuru sana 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 Elder Wekesa. Phoebe hayupo, namshukuru sana huyu madam namshukuru. Miaka 5 amezunguka katika treasury hivi hivi, assistant director, assistant tena anakuwa director, assistant anakuwa treasurer, anakuwa, na kuna watu hawampendi, kuna watu hawampendi. Na wako hapa, na wako hapa, na ninawaona. Na huyu mama hajawahi tajwa amekula shilingi ya nani? Ya kanisa. Hajawahi hata siku moja. Lakini kuna watu wanamchukia maana amekuwa mwaminifu kabisa. Mpaka mwaka huu ikasemwa, hawezi kuzungushwa hivi kama hakuna kitu. Huyu ndiye anakula pesa na anakula na pasta. Wamashimoni wanajua kilichotokea na baadaye. Yaani ukiwa mwaminifu sana unaambiwa sasa huo uaminifu wako ni kula unafanya nini? Unakula. Huo uaminifu si wa bure. Ai, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa mimi ninashukuru Mungu kwa kanisa la Darajani. Unaona kanisa la Darajani, nikimaliza kwaya ya Darajani ndio inakuja kuimba. Ndugu yangu au nilikuwa naona kama umelala. Okay. Sitakutaja jina. Uko sawa kabisa. Darajani wanakuja kuimba. Darajani ndio kanisa ambalo ilikuwa M-Pesa ya pastor. M-Pesa, M-Pesa. Pastor Baraza unasikia M-Pesa. Ninawashukuru sana hawa. Kama kuna matajiri kwa hii district iko Darajani, iko kule. Wale matajiri sana wale. M-Pesa ya pastor. Nikienda na gari lazima wangeweka mafuta. Makanisa ingine naenda na hakuna mafuta inawekwa. Wananiangalia tu. Darajani lazima ningewekewa nini? Mafuta. Elder Amos hayuko, lakini namshukuru. Madam wako abia yule mzee, namshukuru sana. Yule mzee nataka niseme Mungu ambariki. Mimi nimeona katika hii district tumefanya kazi na wazee wengi, lakini yule aliyekuwa mwanafunzi the best, maana lazima kuwa na namba ngapi? Ni Elder Amos. Yule alipochaguliwa first elder aliniambia kanisa hii, nilimuuliza hii kanisa inachanga pesa ngapi?
One day. Akaniambia 3,000. Ai. Niambia 5,000. Ai. Kulikuwa na promotion Darajani. Sabato moja akasimama. Tulikuwa tunachanga 25,000. Darajani wanakumbuka. Akasimama kufanya promotion. Akaniambia nifanye promotion. Nikamwambia siwezi changisha 25,000. Hiyo ni ya mzee. Akasimama akachangisha 25,000. Kabisa kanisa yote ilichanga 8,000. 8,000. Amen. Out of 25 wamechanga 20, wamechanga 8. Balance 17,000. Akaniambia, nikamwambia ni sawa. Nikasimama kwa pulpit. Nilikuwa naingia divine. Nikaambia kanisa, mimi naomba mtu ngapi? Mtu mmoja atoe 17,000. Up to now ninakumbuka. Madam Eunice, Mungu akubariki. Yeye ndiye aliyefungua M-Pesa ya Darajani. Mpaka wa leo kanisa la Darajani, it's one of the best givers. Pastor Barasa, hiyo kanisa ukienda mzuri hapo utakuja kuniambia. Huyu mama alitoa 17,000 peke yake. Sikuhubiri, nilipiga magoti nikaomba. Tukamaliza. Mchana naomba wale wanaotoa 3,000 wainue mkono. Walisimama watu saba, 21,000. Asubuhi alichanga 8, mchana akachangisha ngapi? 21. Siku hiyo akachangisha 29. Mimi nilichangisha 17. Nikajua kweli hii kanisa imefaulu. Tangu wakati huo Darajani ikabadilika. Ikabadilika. I still remember. Darajani haingechanga 1 million. Saa hii harambee ya Darajani ni 1 million. Juzi wamechanga 1.6 million. Na yule ambaye alikuwa ni Elder nani? Elder Amos. Nashukuru sana kwa Darajani. Darajani mimi sitasahau, na ninashukuru sana Elder Eric Kimboi. Nimesikia amekuwa elder, nashukuru sana Elder. Huyu gari ya pastor ni malaika. These are angels. Lazima niseme mbele ya Mungu. Ninashukuru. Sikuwaambia, lakini nilikuwa ninaona. Nikienda 2,000 ni mafuta pastor. 3,000 ni mafuta pastor. 4,000 ni mafuta pastor. Hey, Elder Eric akasema sasa mafuta nimeweka sana. 30,000 pastor, nunua miguu ya gari. Nikasema what, miguu ya gari 30,000 ya? Nikaangalia gari yangu nikasema miwili haijaisha, nikanunua mbili. Huyu ni malaika. Na unajua ni Mungu alimtuma. Maana unajua nyinyi mnaona kama ni mchezo. Maana Mungu alikuwa anajua safari ya Loitoktok inafanya nini? Inakuja. Na mimi sikujua. Mimi ninaangalia hii haijaisha. Kumbe Mungu alitaka niingie Loitoktok na migurudumu yote ikiwa nini? Ikiwa mpya. So Elder Eric sijui ako wapi? Mwambie ile ya nyuma haikubadilishwa. Sasa ni malaika, ni malaika yule. Hawezi kasirika. Maana hakuna siku hata moja nilimwambia hata hiyo migurudumu sikumwambia. Wale wachuki mpo? Bwana asifiwe. Unaona Jack, hakuna hata siku moja tulionana na Jack hivi akose kunipatia pesa. M-Pesa ule Jack. Nikakataa siku moja, akaniambia pastor, usidhubutu, usijaribu kufanya hivyo nafanya. Kukataa. Lakini Ni kujifanya, kujifanya. Nani akataa? Nani? Na ni malaika, na ni malaika, na si mara moja, na si mara ngapi? Si mara mbili, hata si mara tatu. Na nikagundua huyu ni malaika, malaika wa Bwana. Najua hata leo atanifinya na kitu. Ni malaika. M-Pesa. Unaona kuna Evans. Evans sijamuona. Evans mpaka hata siendi kanisani ananitumia. Alafu ananiambia pastor, hiyo ni ya mafuta. Hai. Mafuta ya gari. Mungu awabariki M-Pesa yangu ya Darajani. Elder Walter Muku wengi kabisa. Ninashukuru sana. Determined brothers and sisters pale. Ni hao nimetaja. Judith ninashukuru sana. Nancy, Kevin, I have seen you. Determined kabisa. Na Miriam. Hawa kwa kazi ya Bwana, nasema kazi ya Bwana. Hii kanisa katika mambo ya report, it's one of the best Darajani. Kitu tu Darajani walifanya ni wamama kujipanga kwa muda mrefu kutembelea pastor. Mpaka wa leo wanasema bado wanafanya nini? Wanakuja, wanakuja. Lakini kwa sababu ndio M-Pesa, ninangojea tu, nangojea, nangojea. Nangojea. Ninashukuru sana kwa kanisa la Neema. Kanisa la Neema. Kanisa la Neema, sitasahau determined brothers ambao wako tayari kusimama na kanisa lao. Hapo Neema kuna malaika. Kuna malaika. Malaika wa kwanza ni mama yetu Doris. Doris, na sijui kama anko. Aelezwe huyu mama. Unajua mama, mimi nilimpenda sana. Mama anauzanga gwashi pale. Akiniona gwashi tayari. Kwa hivyo kama nataka gwashi nilikuwa naenda hapo tu. Ni salamu mama, ni salamu gwashi tayari. Ni malaika, siwezi ogopa, siwezi ogopa. Na kama hana mama anaweka, anahakikisha ameweka pesa. Anaweka pesa. Wale wa chuki waendelee na chuki yao, malaika nao waendelee na kazi yao. Mama yetu Mary, ingawa nilisikia alihama akaenda nyumbani, huyu mama alikuwa mkarimu ajabu. Mary Ondongo. Waneema wanajua. Mkarimu kabisa. Lazima angehakikisha nimekula na nimebeba. Mama, hata ukiwa Nyanza, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninashukuru sana kwa determined brothers kufanya kazi ya Bwana. Hawa niliwapenda sana, akina Elder Opethi, Florence, sitakusahau. Florence pia amekuwa mwaminifu kabisa. May the Lord bless you, my sister. Nimekupenda. Determined kabisa. Elder Maxwell, unajua vile umenisaidia. Na kushukuru sana. Katika church clerk, I won't forget you. Nataka nimalize kusema hivi. Kati ya makanisa yote matano, ile kanisa ambayo si kuona furugu ya mchungaji ni kanisa la Laini Saba. Hilo kanisa sijui nani aliwaambia hapa mchungaji usifurugane naye. Pastor Barasa, ile kanisa haitakufuruga ni Darajani. No, ni Laini Saba. Kwingine ujiandae. Lakini Laini Saba sijui malaika ni wengi huko, wanawaongelesha, wanawaambia nyamaza, nyamaza, pastor yako hapa. One of the best churches. I saw determined brothers pale. Elder Mutua, Christine, nilikuwa nimemuona mahali. Elder Rajoro, huyu unaona hapa. Judith na akina Helen. Hawa I saw them determined kabisa kwa kazi ya Bwana. Unajua kazi ya Bwana si unachaguliwa alafu unaanza kusema utaacha. Huh? Ni kung'ang'ana nayo mpaka nini? Mpaka mwisho. Si ya pastor, hapana, ni ya Bwana. Ni ya Bwana. Malaika wa laini saba, malaika wa laini saba ni unaona Muthoni. Muthoni sijui kama ako. Yule madam Muthoni. Mungu akubariki sana. Muthoni usimuone hivyo. Ule ni malaika ule. Na kuna mama alitoka hapo, alikuwa anaitwa Masharia. Yule mama. Yule mama akiniona tu hivi, M-Pesa imeingia. Ako. Wakati ninapita hapo namuangalia, naona kama yuko, napita tu. Wakati ninataka M-Pesa, ninasimama hapo napiga honi. Pi, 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 pi. Akiona mimi M-Pesa already inaingia. Hajawahi sikia mbaya. Siku moja akaniambia, Pastor, usijaribu kukataa. Mimi ninapotuma kwako najua tayari nimefanya nini? Nimebarikiwa. Yeye anajua amebarikiwa. Ni malaika, anajua amebarikiwa. Na kila wakati lazima angefanya hiyo. Mimi ninashukuru sana. Ninashukuru sana mama yetu Karen Nyambiege. Huyu ni mkarimu ajabu. Mkarimu kabisa huyu. Elder Mayaka ni mkarimu tu. Elder Tom usimuone hapa, ni mkarimu sana. Ndugu yangu Ekesa, Ekesa amumujui nyinyi. Eh? Ekesa uko na jogoo yangu. Ninatangaza hapa, uko na jogoo yangu. Ni mkarimu sana yule ndugu yangu Sami. Na sasa jogoo yangu, sijui kwa nini alitoa jogoo, maana alisema jogoo pastor iko, badala atoe kike. Kwa sababu kama ingekuwa kike ingekuwa inataka mayai nini nini. Sasa ni jogoo. Basi jogoo yangu iendelee kukaa hapo. Alisema, nikamwambia acha. Hapana, mimi nitaleta. Mimi ninapotoka hapa namshukuru Bwana. Elder Barasa, mimi namshukuru Bwana kwa sababu moja. Nimefanya hii kazi ya Bwana. Naelekea sasa hivi naelekea retirement. Wale wanafikiria ati naendelea kwa ministry, naelekea retirement. Na ninapoenda, hii ndio district peke yake ambayo mzazi mmoja alisema amezaa Pastor Jeremiah. Hapa nimezaliwa Pastor Barasa. Sijui kama utafanikiwa kuzaliwa. Sijui. Ninapotoka nimeacha, lakini si nini ya pastor, ni mzazi tu. Tunashukuru Mungu kwa familia iliyokubali kwa sababu ya urafiki, ikaona itazaa pastor. Mimi hata sijawahi kwetu, huwezi kuzaa kuona mtu kwa barabara hivi useme unamzaa. Hakuna. Sijui, lakini hii ilikubali. Niliambia mama, na hatujawahi kuja kushika ule mtoto. Tutakuja kumshika. Tutamshika na Biblia na kanuni. Hatujui tutamshika namna gani. Sasa wapendwa, ninasoma kitabu cha Second Corinthians. Ile kitabu tuliyosoma, Second Corinthians. Mambo ni mengi, lakini ninawaomba kwa sababu tuko kwenye kazi ya Bwana na hakuna wakati kanisa lake litakosa mchungaji. Ujiulize, wewe unataka uwe upande gani? Mungu akutumie kama malaika Ama kama mtu wa chuki. Iko tu, iko open. Lakini one thing I know, kitu moja najua, malaika hawatafanya nini? Hawatakosekana. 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 Na Mungu ametupa. Nasema nataka kusoma mafungu mawili alafu nimalize. Fungu la kwanza, First Samuel, First Samuel. Hili neno lilinenwa na Daudi. Daudi alikuwa na rafiki yake, alikuwa anaitwa Jonathan. First Samuel chapter 20 verse 42 anasema hivi: naye Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako. Akaondoka akaenda zake. Yonathani naye akaenda zake mjini. Amen. Ni wakati wa kusema goodbye. Naomba Bwana akakae na nyinyi, na mimi Bwana aende akae nami. Goodbye wa Mashimoni. Na fungu la mwisho ni 2 Corinthians 13 verse 11. Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu wa Mashimoni, kwaherini. Goodbye wa Mashimoni, kwaherini. Hamtaniona hapa eti mimi ni pastor wenu. Hakuna muujiza utafanyika nirudi hapa kama district wote pastor. Haiwezekani, haiwezekani. Miaka yote hata mimi mwenyewe siwezi fanya nini? Siwezi kurudi hapa. Kazi yangu niliyotumwa kufanya nimefanya nini? Iliisha. Iliisha. Nilipata simu tukiwa tunakoroga hapa. Baada ya kuona tumekoroga pesa yote ilipoisha hapa, nikajua pesa imeisha kabisa hapa, ndio nilipata simu ya kuondoka hapa, na ndio nilijua Mungu ametenda. Kazi ilipoisha hapa, na hapa ndio nilikuwa nimeomba Bwana nisije nikatoka kabla sijaona hii imewekwa, maana nilijua hii haitawekwa. Nilijua. Niliomba Mungu na Mungu akajibu maombi. Pesa ilipoisha nikasikia simu, halo, halo, nikasema yes. Sasa hauko tena mashimoni. Nikaambia Bwana amen. Nikaambia Bwana amen. Sasa nawaambia ndugu zangu, kwa herini. Ninawaambia nini? Kwa herini. Na nyinyi mnaniambiaje? Kwa heri. Goodbye wa Mashimoni. Goodbye. Mimi hapa nitakuja nikiwa nimetumwa na ofisi kuja kufanya jambo. Amen. Lakini sio district pastor. Huduma zangu zitakuja hapa zikiwa na mwaliko, service kutoka kwa ofisi. Na mimi nawaambia hivi, kwa hilini, mtimilike, mufarijike, nieni mamoja, mukae katika amani. Amina. Na Mungu wa upendo na wa amani na amani atakuwa pamoja nanyi milele na milele. Amen. Goodbye Mashimoni, goodbye.
May the Lord bless you. Amen. Asante sana.
Darajani Church Choir, karibuni kwa wimbo moja.
Alikuwa amefunga vya kutosha, alikuwa mkwasi wa kuheshimika. Ayubu mzaliwa wa Uzi, mcha Mungu halinganishwi na yeyote, ila mlanifu kapeleka ripoti zake. Mungu karuhusu ajaribiwe, aliye ana vyote kabakia. Mchotole jamani yashangaza, ila alimtukuza Mungu akasema, nilikuja uchi nitarudi uchi, lakini namtegemea Mungu. Alikuwa amefunga vya kutosha, alikuwa mkwasi wa kuheshimika. Ayubu mzaliwa wa Ulinganishi na yeyote, ila mlanifu kapeleka ripoti zake.
Najua muda wetu unaenda, lakini leo si ni farewell. Na si mchungaji amekohoa. Nani amechinja mwingine? Mimi nauliza tu, nani amechinja mwingine? Lakini tunaweza kumwacha tuchinje tu namna hiyo kweli? Lazima tu revenge, si namna hiyo? Sasa mchungaji, hiyo umetuambia kweli. Hayo mambo umetuambia ni ukweli na tumekubali. Na hebu toa hii kitu hapa. Tunataka kuchinja huyu mchungaji. Hawezi kutuchinja style hiyo na tumwache. Sasa Rajoro, watu wako waanze kuja. Tukimaliza hiyo, wale wa ordination, yeah? Mnanielewa? Kwa sababu singependa mtu aniambie next week, oh mchungaji, unajua sisi hatujakuwa ordained. Tulitangaza haya maneno. Kwa hivyo wote ambao wanakuwa ordained baada ya hii sherehe ya kumchinja mchungaji, sisi hatukuchinji kwa ubaya, tunakumassage ama tumassage ama hebu mzee Rajoro, shika kidude. Unataka hiki changu kwa nini? Si hapa Mashimoni kuna shida ya vitu. Shika hiyo kitu. Hata wewe pia uende kama malaika kwa daftari. Nakupa nafasi ya kuwa malaika leo ili ujulikane vizuri. Nimesikia kwamba kuna malaika kadha wa kadha. Wale ambao mna deni ya mchungaji, nasikia kuna kuku na mimi ni Mluya. Hiyo kuku mpatie mchungaji, nisingepalipenda akose kuku wake jogoo. Yuko wapi hiyo mzee? Hiyo jogoo upatie nani? Mwenyewe. Sawa mtu wangu. Sasa akidai mambo ya kuku hapa itakuwa ni mzuri kweli? Na yule wa wimbi, ilikuwa ni wimbi. Nasikia kwamba kuna parcel inaweza kwenda wapi? Loitoktok. Mchungaji asiende kusumbuka. Shauri yenu, sisi tutaendelea kumtunza ikiwa nyinyi hamwingii laini mita, lakini sisi hapa, sisi ni watu wazuri. Hiyo wimbi iendelee mama, hatuna ubaya. Ukiona inakuja usifikiria kwamba ni mbegu nyingine imeweka kando. Hakuna mbegu ya huyu mchungaji hapa. Nikimwona yeye ni mtu straight. Hata huyo mtoto nimeona ni wake tu. Sasa Rajoro, cheza kama wewe.
Pia kungojea, kazana, kazana, kazana tukaingie. Hatua moja, hatua mbele, tukaribie Mwokozi. Mlango uko wazi, ndugu, kazana tukaingie. Ni nini bado wangojea? Na Mwokozi pia kungojea. Kazana, kazana, kazana tukaingie. Hatua